Yetu sasa ndo inabamba mama,
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel.
Hello, what's up my good people? Hopes mko poa, hopes mko fiti. So guys, first thing I can say ni kwamba welcome back to my YouTube channel. Na guys, I'm sorry kwa kuwa like sijawapostia any update, but it's because kuna vitu ambazo nashughulikia about Roba. So najua some of you mnaweza kuwa quick mkijudge mkisema Levyne, mbona usaidie haraka haraka, mbona usaidie haraka haraka? Nope. Si tusaidie haraka haraka. Kuna kitu tunangojea na within this week Roba atakuwa amesaidika. So there is another issue ambayo imeraise kwa channel Trish Faye. Kama yafika kwa channel Trish Faye utafika huko. So my dad alitoka abroad aikuja Kenya na Trish Faye akaenda kwa airport na mom kumlaki. Mi sikuwa huko, na the reason sikuwa huko mtakuja kujua why mbona sikuenda huko, Agri hakuwa huko. So you'll come to know mbona sikuwa huko. So Trish alienda wakamlaki kutoka huko na kwa airport na wakaweza, mtajionea kwa channel ya Trish mjue like kuliendaje. So kuna watu wameenda kwa kijudge Trish, ukiambia Trish, mbona unafanyia baba mkwe loyalty test? So first statement naweza kupatia kwanza ni kwamba charity begins at home. Yaani kumaanisha vipi? Kutoka home you should be loyal. Na ikifikia hapo hivyo Trish anaenda kufanya loyalty test, si eti ni yeye aliamua peke yake. Nope. It's something we agreed as a family. Tukasema kwamba mom, Levyne, nini nini, dada akifika kutoka kwa airport anafaa afanyiwe the loyalty test. So there was a reason as to why Trish akaenda kwa airport kufanya that loyalty test. Sawa, so msimjudge, msimseme hana heshima ama na kitu yoyote, hapana. Angetoka peke yake aende kufanya. Of course mimi ninge feel mad kwake. Mimi siko mad kwake, mama yuko mad kwake. So don't feel bad about that, au mchukulie kwa ubaya, mseme Trish mbona anaenda kufanya loyalty test kwa airport. So guys, stay tuned. Kama hujawatch that video, fika kwa Trish Faye, nimepin the link hapa chini ya video ya babangu akikuja kutoka abroad akikuja Kenya na Trish akaenda kumlaki. So you'll watch. Leo atawapostia part ya tatu, so you'll know venye kulienda. Na ikuja kufikia hapo guys, there's a reason as to why tukaamua kufanya hivyo. So msishule like, hey, kwani mbona Trish mbona usifanyie kuna nini? By the way, naona watu wengine wakisema Trish mbona usifanyie watu wengine? So ukifanyia watu wengine ni kumaanisha kwamba ungetaka watu wengine wakionekana maybe kama kuna kitu mbaya ina happen huko kama nini kwako huwezi taka. So it's better tunasafisha hapa. Mimi nishaifanyiwa loyalty test, Trish ameifanyiwa loyalty test, mom shaimfanyia loyalty test hata kama hatujapost. So we want a loyal family. Sawa guys, so hatutaki like kitu ya kwenda mvande mvande hapa hivi hapa hivi hapa hivi, no. So guys, stay tuned, fika kwa Trish Faye channel, nimepin the link hapo hivi, check that loyalty test, anafuatilia. So mtajua like what happened kwa airport. So guys, stay tuned huko, enda huko msubscribe, watch it na mjue venye kunaenda. Alafu the issue about Roba na waletea the update na I have some good news. So of course nimeshindwa like Levyne ameshindwa na kazi, no, sijashindwa na kazi. It's because nimekuwa na maisha mingi. Hata mkiona babangu akienda kulakiwa si kwa huko. It's because niko na maisha fulani nashughulikia. So guys, stay tuned at LevyneTV. Fika kwa Trish Faye, fuatilia pia, jua venye kulienda. Ensure you like this video, achilia comment yako hapo hivi chini na kila kitu kwa fresh. So guys, thank you so much.